Heyo, mambo vipi fajetu wa Fety Media? Ni siku nyingine tena tulivu kabisa tunakutana hapa hapa sehemu tulivu nazungumzia Fety Media. E bana, kama bado hujasubscribe nenda ka subscribe and ka turn on notification bila kusahau kabisa, kwa sababu Fety Media tuko kwa ajili ya kuhabarisha, kukuletea habari kemkem kutoka sehemu mbalimbali ulimwenguni kote, tunakuletea kupitia channel yako pendwa kabisa ya Fety Media. As you know, huu ndani tunakuwa tuko wawili tu, mimi na mwenzangu JR Asin, na leo kuna jambo kubwa kidogo ambalo limeshtua wengi sana kutokana na vile vitu ambavyo vinaendelea kwa sasa huko mitandaoni kimuhusu mtu mzima Chibude Dangote, namzungumzia Diamond Platnumz, kuhusiana na hivyo vitu ambavyo vinaendelea kwa mtandaoni vikimuhusu yeye pamoja na swala zima la mziki wake. Nikukumbushe tu uendelee kusubscribe na kutani on notification, share links kwa marafiki, mashikaji na mumevu ambayo unawishi apata habari nzuri zenye uhakika kutoka hapa Fety Media. E bana, subscribe, turn on notification. Habari kubwa ambayo imetufanya na Fety Media leo tukutane tena na wewe mfaji yetu kutoka sehemu mbalimbali ulimwenguni ni hii hapa inamhusu Diamond Platnumz. Twende ukapate kujua zaidi. Bro, mambo vipi?
Hapo hapo vipi?
Hali hali.
Ah, salama kabisa, kwema.
Kwema kwema.
Naona umesheni nini mikato mikali nini mzee baba. Vipi siri ya mafanikio?
Ni Mungu tu kanitengeneza.
Ah, okay, asante sana. Naona umemvaa mnyama Msimbazi hapo.
Ehe.
Yeah.
Mwana Simba mimi. E bana, yote ya yote kwanza unajisikiaje kwa siku ya leo? Siku nyingine tena ambayo tunakuja kuwasogezea habari kubwa kama hii ambayo inamhusu msanii mkubwa kabisa kutoka hapa nchini Tanzania, wewe kuwa miongoni mwa watu ambao tunakwenda kuizungumzia kwa siku hii ya leo.
Ah, mimi najisikia vizuri kwa sababu ni Mungu tu amenipa uhai mpaka saizi na survive. Yeah, najisikia yani najiona nipo vizuri sana kwa uwezo wa Mungu, hususan tumetoka katika siku ya ibada Jumapili na leo ni siku nyingine tena tumeziona. Kikubwa uhai, na uhai Mungu ndo ametupa. Yaani hapa duniani jambo la kumwomba Mungu ni uhai tu, kwa sababu pesa hivi vitu vingine ni vitu vya kutafuta mwenyewe. Yeah, nimefurahi sana.
So you feel better.
Yeah.
Okay. Eh bana, kwanza nazungumzia Diamond Platnumz kutokana na kile kitu ambacho alikirelease last days nafikiri kuhusiana na ujio wa ngoma tu ngoma, benga tu benga, na kujitapa kwamba this month ni mwezi wa kuzaliwa mama yake mzazi. So kuanzia huu mwezi ndo kama unafunguliwa mpaka January. Kwa anakwambia ni benga tu benga, atashikilia number one on all chart, yani katika chart atakuwa anashikilia namba moja kwenye digital platforms, YouTube, wapi na wapi kote huko. Kwa upande wako unadhani Diamond alikuwa ameplan kitu hiki kwamba ukifika mwezi wa birthday ya mama yake apate kufanya jambo kubwa au safari kubwa ya mziki wake, kwa sababu mashabiki wengi sana walikuwa wako expected sana kwa mziki wa Diamond, walikuwa wametarajia vitu vingi sana kama Diamond this year atatoa album, lakini tunaona kidogo kwenye album katuminyia, tunaona ngoma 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 tu ngoma.
Yeah, kikubwa ni kwamba yani kila mtu huwaga na nani yake, tuseme nini, ana ratiba yake. Kwa hiyo yeye amekaa akaona mimi kuachia nyimbo mpaka mwezi wa 7 ni yeye na ni uamuzi wake, pengine na yeye ana upepo wake. Unajua kila mtu na nyakati yake, unajua, kwa sababu mtu hawezi kufanya tu, pengine labda aliwaachia, pengine wasanii hao wengine wajaribu kusurvive kidogo, na yeye ujio wake ndio huu wa sasa. Ni kitu kizuri ambacho anakifanya Diamond kwa sababu anaenda kwa mipango, na yule ukizingatia yule pale ni msanii mkubwa sana duniani. Ushaona? Ni kitu kizuri sana ambacho anakifanya. Yeah.
Alright. Kwanza kabisa watu wameshtushwa na ujio wa video yake mpya ya My Baby ambayo amefanya ni collab ambayo amemshirikisha msanii mkubwa tu kutoka kule nchini Nigeria, anafahamika jina la Chike, naweza kusema husband au boyfriend wa mwanadada Simi. Walikuwa wakiexpect kwamba if Diamond atatoa video hii, as you know, audio ilikuwa imetoka huko way back, lakini video imepata kuja na tunaona sasa hivi ndani ya masaa mawili ina viewers 20,000. Wewe unadhani ni kitu kipi ambacho kimefanya Diamond kwanza kabisa ngoma yake video hii ipokelewe kwa haraka hivyo, na kinga tushamzoea ni mtu wa kuachia kwanza teaser and then inafuata kama ni video kama ni audio. As you know kwamba kuna challenge ambayo ameifanya ya show nyimbo yake, tumeona akaanza kwanza challenge, mwisho wa siku video na audio ikatoka. Lakini kwa upande wa video tumeona ni tofauti kidogo na tukumzoeaga hivyo, lakini tunaona video imezidi kwenda. Nadhani ni ukubwa wa Diamond au pengine nyimbo tu na watu walivyokuwa wamewait kwamba okay, we just wait for a long days, tumesubiri sana, wacha tuone video ilivyokuwa.
Kwanza kabisa Diamond amekaa muda mrefu sana yani bila kutoa nyimbo, bila kutoa kitu chochote kile. Yeah, kwa hiyo ujio wake ndo mapokezi yake. Unajua mtu ukiwa umekaa muda mrefu afu watu hawajakusikiliza, wale mashabiki zako, hata licha tu ya mashabiki, hata wale wapinzani washazoea Huyu anafanya lakini huyu hatoi. Wanataka wasikie ni kipi ambacho amekifanya, afu hususan pale ameweka attention. Yaani Diamond ni msanii ambaye anacheza na akili za watu. Kwa hiyo mimi nampongeza sana, na ujio wake sio mbaya. Ujio wake ni mzuri. Wewe mwenyewe unaona ile kama ile show ametoa tu kionjo, watu wengi sana wamesikiliza, watu wengi sana yani kimewafikia, ushaona. Yaani mimi nilikuwa naona yani mpaka maklabu wanaruka tu kipande kile kile. Yaani bado hajaachia nyimbo yote, ila wanaruka kipande kile kile ambacho yeye amekiachia. Yaani ndio ujue kwamba ukubwa wa msanii unaonekana wapi. Diamond, Harmonize wakifanya vitu kama hivyo waga vinakubali. Na hapa sio Harmonize tu, na Alikiba na pia na Rayvanny. Ni wasanii hao wanne ambao wakifanyaga hivyo vitu vinaenda mbali sana. Na mimi naomba tu wajaribu labda kuwaelekeza na wasanii wetu wengine hao wadogo wadogo njia ambazo wanapita na wenyewe wajaribu kupita, pengine labda tutapata wakina Harmonize 100, wakina Diamond 100, wakina Rayvanny 100, wakina Alikiba 100. Mziki utafika mbali sana kuliko hivi ukawa umezoeleka watu wanne, mwisho wa siku wote watakuwa wamewachoka, ushaona. Wamewachoka, wanaanza kuhamia upande mwingine, maana wanahamia South. Unajua Bongo maana sometimes wanaweza kahamia tu South, wanasikiza ngoma za South tu. Sometimes wanaweza kaenda Marekani, wanasikiza ngoma za Marekani, sometimes Nigeria, sometimes Ghana, wapi. Kwa hiyo mimi na ndio maana nashauri wapate wasanii wengi sana. Yaani wasanii wengi sana wakali kama wao. Ya, wasiwabanie. Unakuta kama mtu kama Ibra amekaa muda mrefu sana hajaachia ngoma. Mtu kama Mac Voice amekaa muda mrefu sana hajaachia ngoma, ni msanii mzuri sana. Alafu unakuta mashabiki wao wanazidi kumsahau. Tofauti na wasanii wa Nigeria, ukimwona kama Ruga, yule Ruga si wanamuita yule. Amekuja akaa anakuja na madude na madude, alafu yote makali yani. Hamna si kusema hii hapa ngoja ni hifadhi nitoe kwanza mbaya, hamna. Na wasanii wa Bongo ndio kitu ambacho kinawafelisha. Yaani ngoma ngoja tu niachie ngoma tu mradi. Hawakai wakafikiria. Ndio maana Harmonize.
Kwa sababu huwa kama wanazitanguliza, ashaiona kama hii ngoma kidogo haiko vizuri, ndio wanazitanguliza.
Yeah, sasa ndio hicho kitu ambacho wanakuwa wanakosea. Wamwige kama Harmonize hivi anavyofanya. Harmonize ujue ni mtu ambaye anaumiza sana kichwa kila siku apate kitu. Unaweza ukaizarau ngoma yake kwa siku ya kwanza ukasema ngoma yenyewe kumbe ndio hii, ila sasa ukianza kuisikiza kwa makini ukitumia akili unaona bonge la ngoma, unaanza kuirudia. Kama mapokezi ya msingi walipokea hivi tu, kumbe ngoma yenyewe kaida. Wewe umeona sasa hivi worldwide yani. Yeah, hata ile
Pengine unadhani sasa kwa wafanye yapi sasa, au wafanye yapi wasanii ambao wanakuja upcoming artists na ambao wamejipanga tayari, ili na wenyewe wafikie level za kina kaka zao, ili nao tu tunaona tunakaa tunasubiri kwa hamu nyimbo zao, sio kama kuzoea tu anatoa atatoa na kutoa. Yani nakuwa na ile hamu fulani, yani hamu hiyo tu, yani nakuwa na shauku ya kutaka kuja kuisikiza nyimbo mpya ya Diamond Platnumz. Tuje tuseme nina shauku ya kutaka kuja kusikiza nyimbo mpya maybe ya Mac Voice au maybe ya Loni Boy au maybe wasanii wengine kina Jay Melody na kina nani nani, japokuwa Jay Melody naye amefika huko.
cha kufanya ni nidhamu kwanza, afu na ubunifu mwingi sana. Nidhamu nyingi na ubunifu mwingi. Unajua mtu unapokuwa na nidhamu, yani una respect watu. Usimdharau mtu ukakutana naye road, huyo ni shabiki yako, hata shabiki yako ukamdharau. Kwa mfano nilishaonaga msanii mmoja hivi, simtaji kwa jina, ila shabiki anamfuata akampiga teke. Yaani hicho kitu ni kibaya sana, kwa sababu unakuwa unajaribia hata kama yule pale ni mmoja, ushaona. Huwezi jua yule pale atakana ngapi, jamaa yule mvimbaji kinoma, yani hapo unazidi kuchafuliwa. Mfano kama wamwige mtu kama Harmonize, kitu cha kufanya ni kumwiga mtu kama Harmonize jinsi anavyoishi na watu mtaani, na ndio maana unakuta mapokezi yake yanakuwa makubwa. Wakina Alikiba jinsi anavyoishi na watu mtaani, yaani wanaishi kama sio wasanii vile.
Asante sana ndugu yangu, najua utaweza kuzungumza speech ndefu sana kwa siku ya leo kutokana na kile kitu ambacho tumekiweka leo mezani. Wacha niwakumbushe tu uendelee kusubscribe kama bado hujasubscribe. Fety Media tunapatikana huku YouTube na pia kule Instagram tunapatikana kama Fety Media. Msisahau kuja kutufollow kule. Tunamaliza kihivyo kwa siku ya leo. Fety Media, better for us.